Tenda. Karibu sana.
Mwasham Baba Askofu Ludoviki Joseph Minde, askofu wa Jimbo Katoliki Moshi, Mheshimiwa Makamu wa Baba Askofu Father Deogratias Matika, Mheshimiwa Monsinyori, Mheshimiwa Mwakilishi wa Baba Askofu wa Jimbo Katoliki la Musoma, waheshimiwa mapadre, itifaki yenu ikiwa imezingatiwa, waheshimiwa uongozi mpya wa shirika, waheshimiwa viongozi wa ngazi zote wastaafu wa shirika, viongozi wa province, taifa la Mungu, itifaki ya kila mmoja ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nasimama hapa kwanza tu namshukuru Mungu kwa sababu naamini kila kitu kilikuwa katika mpango wake na kitaendelea kuwa katika mpango wake. Namshukuru Baba Askofu. Ni kweli kwamba siku anatufungulia mkutano alitamka neno ambalo pengine pia liliniziba mdomo. Wakati ninachaguliwa nilikuwa na maswali mengi kichwani, lakini maswali yote yalikuwa yananielekeza kukataa. Lakini kila nilipotaka kutamka neno nilizibwa. Kwa hiyo nilijikuta napata kwikwi au kigugumizi ambacho sikuweza kutamka neno lolote. Ni kweli ilinichukua muda kidogo, lakini mwisho wa siku sababu zote nyingi, sauti ya Mungu ilikuwa moja tu, acha ubinafsi. Na iliniambia acha ubinafsi kwa sababu kweli nilikuwa nimetoka masomoni, ndio nimetoka graduation wiki moja tu. Kwa hiyo nilikuwa na mipango mingi, nashukuru nilikuwa nimeshaonana pia na Baba Askofu, nilikuwa na mipango mingi ya kuanza utume au kuanza kazi sasa kama daktari bingwa. Kwa hiyo nilikuwa hapo nasema namshukuru Mungu, nimemaliza miaka hii, ni muda wa mimi sasa kuwa mtawa na kufanya kazi ambayo nimetoka kusomea. Lakini kibao kilibadilika ndani ya dakika 5. Kwa hiyo ndio maana nasema yote yalikuwa katika mpango wa Mungu, na kwamba kilichonitia moyo kwamba masista walikuwa wanasali na mimi nilikuwa miongoni mwa niliyekuwa nasali tupate viongozi. Sikujua pia kwamba ingekuja kuniangukia. Mimi nawashukuru sana kwa adhimisho la misa siku hii ya leo. Ninashukuru Baba Askofu, nawashukuru mapadre, watawa na wote katika umoja wenu ambao mmekuja siku hii ya leo kwa ajili ya kushiriki pamoja nasi katika kutuombea. Ni kweli tumepokea uongozi. Uongozi katika utawa sio madaraka na sio sifa, bali ni utumishi. Ni utumishi kwa sababu tunaitwa kuhakikisha kwamba kwa kwenda pamoja na watawa ambao tumekabidhiwa pamoja na taifa la Mungu, tunafikisha watu kwa Mungu. Naamini ndio maana ya uongozi ambao sisi tumeupokea. Ninaomba mtuombee katika hilo tuweze kuwa kweli watumishi waaminifu tutakaotembea na nyie pamoja na Mungu katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Ninaomba sana tuendelee kusali katika hilo. Lakini pia Baba Askofu alizungumzia kuhusu taasisi. Ni kweli Baba Askofu, mimi niko tayari kutumika. Niko tayari kutumika kwa shirika, niko tayari kutumika kuendana na karama ya shirika. Tunajua kabisa karama ya shirika haitulimiti kwenye kufanya kitu kimoja. Ninahitaji sala zenu sana, nahitaji ushirikiano wenu mkubwa, kwa sababu tusipoenda pamoja na Mungu safari inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo ninawashukuru kwa yote, nashukuru kwa majitoleo. Ninaomba tu sala zenu mtuombee viongozi ambao tunaanza majukumu, na pia tuendelee kuombea viongozi ambao wamemaliza muda wao. Ni kweli ninajisikia kushukuru na kuwafurahia kwamba leo wanafurahi kwamba kwa miaka 12 wameweza kupeleka shirika mpaka mahali lilikofikia. Naomba tuwapongeze. Ninajua hata ukiwauliza leo imewezekanaje ni ngumu kueleza. Kuna mambo ambayo tunakubali kwamba ni Mungu tu anaweza kujua Kesho imebeba nini, nini kifanyike, na sisi tunapomaliza basi tunabaki katika unyenyekevu mikononi mwa Mungu. Sio kwamba tumefanya bali Mungu amefanya. Na sisi tunaoanza tunaanza katika matumaini kwa Mungu, tukiamini kabisa Mungu ana mpango na sisi. Basi tunaomba mtuombee ili mpango huu uweze kutekelezeka na Mungu aendelee kupata sifa katika yote. Tumsifu Yesu Kristo.